Bwana aliye mbele yangu ni man of the match, lakini man of the show pia, golikipa wa timu ya Wasafi Ramadhani Kabwili anaipeleka timu yake hatua nusu finali, lakini pia ndo anaibuka kuwa mfungaji wa penalti ya mwisho na anakuwa mchezaji bora wa mchezo. Ramadhani Kabwili, daraja lako ni kubwa, experience ni kubwa, wakati unakwenda kupiga penalti ya mwisho, nini ambacho kilikuwa kichwani kwako?
Siku zote kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sio kitu rahisi kwa sababu golikipa kwenda kuitumikia nafasi ya ndani alafu umepewa majukumu ya nafasi ya mwisho kuweza kupiga penati sio kitu rahisi. Kwangu mimi kwanza nasema ukubwa wangu ndio kitu ambacho kimeweza kunifanya niweze kufanya kile kitu, kwa sababu lazima nionyeshe kama mimi ni mchezaji ambaye mzoefu, nimecheza timu kubwa. Kwangu mimi kwanza nafurahi kuipeleka timu yangu nusu finali, hilo ndio jambo la muhimu zaidi.
Umefuta penalti, sio kufunga tu, na umefuta penalti kifundi kabisa. Umeenda upande mmoja kwa ukota ukaificha kabisa. Wakati mapigo ya penalti yanakuja, uliona nafasi yako ya kuipeleka timu yako nusu finali?
Naamini kwa sababu penati ziko tano, kwa hiyo naamini wenzangu kama wanafunga basi na mimi nijipe majukumu ya kuweza kufuta penati. Kama ni moja basi mbili, kama si mbili basi ni tatu, kwa sababu wao wananitegemea mimi na mimi nawategemea wao kwa mazingira yao tofauti pia.
Nusu finali sasa mnakwenda Wasafi, ambao mwanzo wa mashindano mlionekana kama game iko chini kidogo, lakini kila mtu alikuwa anasema Wasafi imekuwaje leo? Nusu finali sasa unawaahidi nini wana Wasafi FM?
Kwanza naweza kusema timu yetu tunaenda kukaa kempu tena, tunaenda South Africa, kwa hiyo tukija nusu finali Tukija nusu finali itakuwa nzuri zaidi.
Tambo ameanza.
Kwa hiyo kwetu sisi tunapenda kuwakaribisha mashabiki, wadau wa mchezo. Hichi kitu ni kitu kizuri kwenye kipindi hichi cha Ramadhani, alafu kinaelekea kuisha, basi tunahitaji kuwapa support kwa watu ambao wameweza kufanya hichi kitu. Kwangu mimi tujiandae kuingia finali. Sio rahisi, lakini tutapambana tuingie finali kwa sababu malengo yetu ni kwenda kuchukua ubingwa kwa sasa hivi.
Mashindano yamekuongeza kitu kama mchezaji?
Of course, kwa sababu jambo la mpira lazima umheshimu. Hapa tunacheza mpira wa miguu. Kwangu mimi imeniongezea match fitness, imeniongezea kitu. Kama nitapata klabu ya kwenda kucheza msimu huu unavyoanza, basi itakuwa kwangu inshallah.
Bwana, nikutakie mapumziko mema, daku jema, lakini pia nategemea kuona nusu finali kama ulivyosema na finali pia.
Inshallah, inshallah.
Bwana, shukrani sana golikipa wa Wasafi.